Wameshindwa hata kusomesha watoto, watu wameshindwa hata kuendelea kimaisha, watu wanateseka usiku na mchana, uchumi wa dunia umeharibika, watu wanashangaa wakimbilie wapi. Nimekuja kutangaza katika kiwanja hiki ya kwamba wakati umefika wanadamu wainue imani yao juu, wanadamu wainue imani yao kwa Bwana. Nimekuja kutangaza ya kwamba mtu yoyote anaweza kutuokoa, jina lake anaitwa Yesu. Nashukuru ni kwa sababu ya rais wa Amerika. Rais wa Amerika kama umjui, jina lake anaitwa Trump. Nashukuru ni kwa sababu ya Trump. Trump alipochukua mamlaka, jambo la kwanza Trump amesema ni kwamba hakuna nchi itapata msaada tena kutoka Amerikani. Watu wanashangaa, watu wenye kugonjeka wanashangaa, watu wanaozoea misaada wanashangaa. Lakini nimekuja kutangaza mahali hapa ya kwamba Trump akatae misaada asikataze, tunaye yule tunamtegemea, tunaye yule tunamtegemea, hatutategemea wanadamu, tunaye yule tunategemea. Wakatae misaada wasikatae, tunaye yule tunategemea. Watoto wetu watasoma kwa imani, watoto wetu watasoma kwa imani, watoto wetu watakula kwa imani, sisi wenyewe tutatembea kwa imani, sisi wenyewe tutakula kwa imani. Nimekuja kutangaza tunaye Yesu tunayemtegemea. Unanisikiza mama yangu, umepoteza tumaini, biashara unayofanya haikusaidii na chochote, kazi unayofanya haikusaidii na chochote. Nimekuja kutangaza wakati umefika wa kuinua imani, wa kuinua imani, wa kuinua imani. Nami nakutangazia utaenda salama, utaenda salama. Ikiwa unanisikiza sema amen. Natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa jina la Yesu. Unapoamka asubuhi haujui utaingilia wapi, unapolala haujui kutakuja namna gani. Vijana wanatafuta kazi, hakuna kazi. Wamama wanang'ang'ana, hakuna msaada. Wazee tunaotegemea wamepotelea kwa ulevi. Nimekuja kutangaza tunao usaidizi. Imefika ni wakati uinue imani juu, uinue imani juu, uinue imani juu, uinue imani juu. Unapoinua imani, Yesu atakusaidia, Yesu atakuinua, Yesu atakukomboa. Na kuombea ndugu yangu, na kuombea dada yangu, maisha yamekusukuma, wanadamu wanakucheka, wanadamu wanakushangaa. Na kuombea mama yangu, watu wanakuongea, mavazi unayovaa watu wanakushangaa. Nimekuja kutangaza kunalo tumaini, wakati umefika uinue imani juu. Unapoinua imani, Jehova atakusaidia, Jehova atakupigania, Jehova atakuinua. Oh, haleluya! Inua imani juu. Unapoinua imani, Baba atakuinua. Unasikia hii sauti? Sema amen. Jehova atakusaidia. Wanadamu wanakusengenya jinsi nyumba yako inakaa, wanadamu wanakusema jinsi watoto wako wanakaa, wanadamu wanakusema jinsi biashara iko. Nimekuja kukutangazia kunalo tumaini, kunalo tumaini. Imefika ni wakati wachana na wanadamu, inua imani juu, inua imani juu. Nataka nikutangazie, kwa imani utaishi, kwa imani utaishi, kwa imani utaishi, kwa imani utaishi, kwa imani hautaishi, kwa imani utaishi. Natangaza utakufa, bali utaishi. Oh, haleluya! Utaishi kutangaza wema wa Bwana, maana Mungu anaweza, maana Mungu anaweza, maana Mungu anaweza, maana Mungu anaweza. Vijana wadogo tunaongea saa hii wamejiunga na Alshababu. Vijana wa miaka 12, vijana wa miaka 14. Mama we unakaa pale unafikiria uko na mtoto, kumbe uko na jambazi ndani ya nyumba. Imefika ni wakati uombee watoto wako, imefika ni wakati uombee mume wako, imefika ni wakati tutembee kwa imani, tutembee kwa imani, tutembee kwa imani.
Mtu mmoja akaenda kwa mganga, alikuwa anategemea mganga sana. Wakati mwingine alipoenda kwa mganga akapata